Bismillahirrahmanirrahim. Anasema katika kitabu Fathul Qarib al-Mujib fi Sharh Alfadhi Taqrib, kama unavyoona kwamba leo tuko katika kitabu cha Fathul Qarib na tuko katika mlango unaosema waturadul mar'atu bi khamsati uyubi, hurudishwa mwanamke kutokana na aibu tano. Tukisema kurudishwa ni kwamba ndiyo sababu ambayo zinaswihi mwanamke unaweza ukamwacha. Biljununi, ya kwanza ni uenda wazimu. Mwanamke akiwa ni mwenda wazimu, basi unaweza unapewa ruhusa na sheria kuweza kumwacha. Waljudhami, mbaranga, walbarasi, yaani ukoma na mbaranga, vitu viwili hivi kimoja chao kwa wakati huo ndio maradhi makubwa sana. Zama hizi ukoma, mbaranga sio maradhi makubwa sana, ni maradhi ambayo yanatibika, lakini zama hizo ni maradhi ambayo hayatibiki na yanaambukiza. Kwa hiyo hapa panatuonyesha kwamba kwa sasa yako maradhi makubwa zaidi kuliko haya yale ambayo kwamba yanaambukiza. Kwa hiyo ikikutikana mwanamke ana ukimwi na mwanaume hana, basi sheria inamruhusu mwanaume huyu kuweza kumwacha. Sawa? Hatusemi ni wajibu amwache, kama mwenyewe anaweza kupata ushauri kwa daktari, ushauri wa kisasa, akawa anaweza akaishi bila kuambukizwa, anaweza kuishi naye. Waratiki na kishipa, walqarani na kipembe. Sawa? Nini ratiki na nini karni? Asema wa huwa nsidadu mahali ljimai bilahamin, nako ni kuziba mahali pa jimai bilahamin, kwa nyama. Yaani ratiki ni kishipa, ni kinyama kinachopita katika tundu kinachozuia tendo la jimai lisifanyike. Ni halali sasa kwa mwanamke, kwa mwanaume kumwacha mke huyo ikiwa ana maradhi hayo. Haya, walqarni, qarni kipembe, maradhi mawili hawa, arataki kishipa, walqarani na kipembe. Nini qarani? Insidadu mahali ljimai biadhmi, ni kuziba mahali pa jimai biadhmi, kwa kifupa. Kifupa kinakatiza pale kwa basi ikawa hakupiti chochote, tupu haiwezi kupita hapo. Basi ni halali mwanamke huyo kuachwa. Lakini akaendelea sasa, wayuradu rajulu, hurudishwa mwanaume naye, yani mwanamke naye anaweza akafasiki ndoa naye, akaomba kuachwa naye kwa aibu tano, kwa moja wapo katika aibu tano. Moja katika hizo aljununi, mwanaume kazuka na ukichaa, waljudhamu walbas, ukoma na mbaranga, kimoja chao, na zimeshatangulia maana zake. Haya ni maradhi ambayo yanaiharibu ngozi, sawa. Ndiyo akasema albarasi huwa bayadhun fil jildi, barasi hiyo mbaranga ni weupe unaopatikana katika ngozi. Yudhibu damal jildi, unaondosha ile damu ya nini, ya ngozi. Wa ma tahtahu min allahmi, na sehemu iliyo chini yake miongoni mwa nyama. Haya, kwa hiyo hiyo nini ndiyo yudhami. Anasema wa huwa illatun yahmaru minha aludhu, ni maradhi ambayo yanaifanya ngozi inakuwa nyekundu hivi, thumma yaswadu, kisha inakuwa nyeusi. Ndiyo mbaranga hiyo. Thumma yatakatau, kisha ndiyo maraya ni viungo vina, yani maradhi hayo yanavikata vile viungo. Thumma yatanatharu, kisha vinapukutika mpaka vidole. Hayo ndiyo maradhi ya ukoma. Mwanamume naye akiwa na ukoma, mwanamke anaweza kaomba talaka. Sawa. Haya, akasema kwa mwanaume sasa inaongezeka kitu, waljabi.
Waljabi wa huwa qat'u dhakari kullihi au baadhi. Waljabi, na kukatwa dhakari na kukatika dhakari ni sababu ya mwanamke kuomba talaka, au baadhi, yani kukatika yote au baadhi yake. Sawa eh? Sawa, na kilichobaki kama ni kidogo sana. Sawa. Walunna, na kutofaa. Walunna, na kutokufaa, yani uhanifi, mwanaume kuwa hanifi. Wa huwa bidhammi laini ajizu zawji ani lwati fi lqubli, ni kushindwa kuwatii mwanaume katika tupu ya mwanamke. Lisuquti lquwati nashirati, sawa, kwa kuporomoka nguvu, sawa, bidhafi, kutokana na unyonge, fi qalbihi, ulio katika moyo wake, au alatihi, au ulio katika chombo chake cha kutilia nasabu. Kwa hiyo ikiwa mwanaume huyo amepata tatizo hilo, mwanamke inajuzu kuomba talaka.